Jeshi la polisi mkoa wa Tanga limefanikiwa kuupata mguu wa mtu mwenye ulemavu wa ngozi uliokatwa hivi karibuni na watu waliokwenda kufukua kaburi lake wilayani Lushoto mkoani Tanga kwa madai ya imani za kishirikina. Kamanda polisi mkoa wa Tanga, kamishna msaidizi wa polisi Safia Jongo amesema watuhumiwa watatu wamekamatwa wakiwa na kiungo hicho, lakini amewatoa hofu wakazi wa Tanga kuondoa taharuki kwa watu hao wenye ulemavu wa ngozi.
Ni kweli kaburi lilifukuliwa, mwili wa marehemu upo, isipokuwa mguu wa kulia umekatwa. Kwa hiyo baada ya uthibitisho huo, jeshi la polisi lilianza upelelezi mara moja, na siku ya tarehe 1 mwezi huu wa 11 majira ya saa 10 jioni tulifanikiwa kuwakamata watu watatu ambao walikiri kushiriki kwenye tukio hilo.
Katika tukio jingine, Kamanda Jongo amekiri kuwakamata watoto 117 wanaounda vikundi vinaoendesha matukio ya uporaji wa mali na amewahakikishia wakazi wa Tanga kuwashughulikia ipasavyo kikundi hicho cha watoto maarufu kama watoto wa Ibilisi.
Mtoto wa Ibilisi mamake naye na babake Ibilisi. Mimi kamanda wa polisi mkoa wa Tanga nitakamata watoto na wazazi wao. Kwa muda ambao tumefanya operation kwa hiyo nilioutaja, tumekamata jumla ya watoto 117 na baadhi yao tayari tumewapeleka mahakamani.